Matokeo ya utafiti yanaonyesha kwamba kuna miamba kadhaa ndani ya Pemba yenye bado yako katika hali mzuri, na ni pongezi kubwa sana kwa managers ama wenye kuhifadhi. Lakini pia bado kuna sehemu nyingine zinaonyesha kwamba miamba yake inazoroteka na inazidi kuangamia, ambapo kwamba sehemu kama hizo zinahitaji usisitizo zaidi katika management. Lakini pia kuna ile uvuaji kupita kiasi, yani uvuvi wa kupita kiasi, yani inapunguza idadi ya samaki. So ni muhimu sana kuangalia zana za kutumika katika uvuvi, zana ambazo kwamba zinaweza kupeana nafasi ya samaki kuweza kuongezeka, na wakati huo huo wavuvi wakuwa wanaweza pata kipato chao, kuliko kuchagua upande mmoja. Mfano uchague zana za kuvua uvuvi kiholela ambao kama itamaliza samaki, ama tukisema tufanye conservation peke yake, wanajamii watakosa kipato. So lazima tuangalie zana ambazo kwamba zitaweka balance baina ya watu wawili hawa, wavuvi waendelee kupata na mazingira yaendelee kuwa mazuri. Resources zinazopatikana kwa matumbawe ni nyingi sana na zinafaidisha jamii nyingi sana. So katika mbinu zenu, hii ni area moja ama ni ecosystem moja yenye munafahamu iangalie kwa undani zaidi. Na mojawapo mnaweza kuzidisha monitoring ya hizi coral reef, yani utafiti mpate kujua hali yake, na pia nyingine ni kuweza kuendelea kuunga mkono katika mambo ya hifadhi ya endelevu ili kukuwe na uvuvi endelevu.
Naamini tukiondoka leo hapa, kila mmoja atakuwa na nadharia chanya. Kama alikuwa anafanya juhudi, basi aongeze juhudi yake ili kuhakikisha kwamba maeneo yetu haya ya bahari yanakuwa salama, lakini yanakuwa na faida kwetu sisi na kwa vizazi vinavyokuja. Lakini pia sisi ambao ni walio wengi katika jamii ya visiwa hivi vya Unguja na Pemba ni wavuvi. Wavuvi hawa wanahitaji sana bahari ili waweze kupatia kipato chao cha kila siku. Kwa hiyo ili bahari iwe salama, lazima tujitathmini kwa kuangalia nyenzo zetu tunazozitumia kwa ajili ya kufanya shughuli zetu za kiuchumi. Kwa hiyo kuwepo kwa matumbawe lakini kunaenda sambamba na kuwepo kwa uchumi imara. Ikikosekana matumbawe, maana yake na uchumi wenyewe unafanya unayumba, kwa sababu mazalia yatakuwa hayapo, na mwisho wa siku kile ambacho tunakitarajia kutoka huko baharini vile vile kitakuwa hakipo, na huo uchumi tunaosema kila siku utakuwa vile vile haupo. Kwa hiyo haya mambo matatu haya yanaenda sambamba: kuwepo kwa matumbawe, njia gani za kuzitumia, lakini na uchumi wenyewe, hivi vyote vinaenda sambamba.
Ni jambo la faraja kwamba baada ya kufanya utafiti wametuletea mrejesho, tutafanyia kazi kwa kuimarisha usimamizi wa rasilimali na vile vile kubuni mbinu bora za kushirikiana na jamii katika kuzitunza rasilimali ya wavuvi pamoja na watumiaji bahari kwa ujumla. Tuzitunze rasilimali kwa kutumia kwa uangalifu ili ziwe endelevu kwa matumizi ya sasa na matumizi ya baadaye.
Kwenye uhifadhi wa bahari ambao ni muhimu sana, hasa katika kipindi hichi ambacho serikali yetu inatilia mkazo au imekuja na dhana nzima ya uchumi wa buluu. Na tunapozungumzia uchumi wa buluu inabidi tuwe na matumbawe yenye afya ambayo yatasupport activity zetu za utalii, lakini pia yatasupport uvuvi, kwa sababu unapokuwa matumbawe yatapokuwa hayapo, maana yake nini? Uvuvi wetu utakuwa una mashakani, kwa sababu maeneo ya matumbawe ndio samaki wanazaana, ndio wanakulia pale. Wanapotoka nje, wavuvi wetu ndio wanaweza kuwavua.